Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Ama nukuu yetu ya leo insha Allah, namna gani unaweza kufanya ukamjua mbaya wako? Ipo njia unaweza ukaifanya ukamjua mbaya wako anayekufanyia ubaya. Ubaya huo uwe ni kukufitinisha kwa watu, ubaya huo uwe ni kukuroga, kukuharibia mambo yako, kufanya uchawi kukufungia riski zako, kufanya uchawi kuwadhuru watoto wako, kufanya uchawi kuharibu ndoa yako. Vipi utafanya kumjua mbaya wako? Na utakapomjua mbaya wako usitumie hatua yote, bali mshtakie Mwenyezi Mungu. Hukumu Mungu ndo anajua nini amfanye yule mbaya wako. Simama usiku, sali rakaa mbili. Utakaposali rakaa mbili, ukisimama usiku, ukimaliza kusali rakaa mbili, muombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzungumza maneno haya: Allahumma harusna bi'ainika allati la tanam waknufna bikanafika alladhi la yuram warhamna biqudratika alaina fala ahlikna wa anta thiqatuna wa rajauna. Alafu sema ya ghiyatha almustaghithin ya daraka alhalikin ikfina sharra kulla tariqi yatruku bilaili au nahar illa tariqan yatruku bikhairi innaka ala kulli shay'in qadir. Simama usiku uzungumze maneno haya, umwambie Mwenyezi Mungu, umuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atakudhihirishia wabaya wako, ima wanaotoka ndani ya familia yako, ima ndugu zako, ima marafiki zako, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atakubainishia. Kwa hiyo insha Allah tupendelee sana kuzungumza dua hii, na utakapomjua kwamba huyu ndiye mbaya wangu, basi usifanye chochote, bali mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo hapo mwenyewe atadhalilika kwa kusoma wewe dua hiyo insha Allah. Nukuu yetu ya leo ni hii. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.